Taarifa fupi ya parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa leo tarehe 29 Juni 2025. Utangulizi. Parokia ya Bikira Maria wa Fatima ni miongoni mwa parokia 61 zilizo chini ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Parokia hii iko wilayani Mpwapwa, umbali wa kilomita 140 mashariki mwa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Parokia ya Mpwapwa kwa sasa ina vigango 16 na jumuiya 101. Parokia hii ilianzishwa mwaka 1949 na wamisionari wa Pasionisti ambao walijenga jengo dogo la kanisa mahali ambapo jengo la kanisa la sasa lilipo. Kuanzia mwaka 1949 hadi 1954 waliendelea na majukumu ya utume. Mwaka 1954 mapadre wa Pasionisti walikabidhi parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa kwa mapadri wazalendo ambao ni Padre Peter Lubuva na Padre Fausto. Padre Lubuva na wenzake waliendelea na kazi za kitume hadi tarehe 8 Disemba 1963 na kuwakabidhi wamisionari wa shirika la Makapuchini ambao waliendelea na kazi ya uinjilishaji hadi mwaka 1982. Wamisionari wa Kapuchini walifanya kazi nyingi na kubwa, si tu kueneza Injili bali hata kujenga majengo. Mfano, jengo la masista, nyumba ndogo ya mapadre ambayo sasa ni hosteli ya wasichana, nyumba ya mapadre ya sasa, jengo ambalo sasa ni ofisi ya halmashauri ya walei, na jengo la kanisa linalotumika hadi sasa. Kazi hizo zilifanyika kati ya mwaka 1963 hadi 1982. Mwaka 1982 parokia ya Bikira Maria wa Fatima ilirejeshwa tena mikononi mwa mapadre wa jimbo. Mfano, Padre Sylvester Kachiwile ambaye tunaye hapa, Padre Gaitani Maswenya tunaye hapa, Padre Deo Masasi, Padre Crisandi Mganga, Padre Daudi Ngimba, Padre Godian Simpinge, Padre Vedasto Mapi na wengine wengi. Na kwa sasa ipo chini ya Padre Kizito Dondo Mchana ambaye ni paroko na Padre Faustini Thomas Mwenda ambaye ni wakili paroko. Wakiendelea na majukumu ya kitume, kazi hizo za kitume zilifanywa pia na mashirika ya watawa wa kike na wa kiume kama vile Bikira Maria Mama wa Mkombozi, Fiat Brothers na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Vile vile makatekista wetu wamekuwa wakifundisha somo la dini huko Vigangoni hapa parokiani tangu wamisionari walipofika hadi sasa. Changamoto. Parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa imepitia changamoto mbalimbali tangu kuanzishwa kwake. Mfano, wakati wa kuanzishwa ilikutana na kadhia ya kukataliwa kupewa maeneo ya kujenga makanisa na shule au kupewa maeneo madogo. Pia ilikumbana na upinzani wa kiimani kutoka kwa baadhi ya madhehebu hasa yaliyotangulia kuanzishwa. Vile vile mapadri kukosa vyombo vya usafiri katika shughuli zao za kitume na uwepo wa mapadri wachache. Hizi ni baadhi tu ya changamoto zilizokuwepo. Hata hivyo, changamoto hizo ziliendelea kupatiwa ufumbuzi kadiri ya wakati ulivyoruhusu. Mafanikio. Pamoja na changamoto zilizotajwa, parokia imepata mafanikio kadhaa. Mafanikio hayo ni pamoja na: moja, kuongezeka kwa idadi ya Wakristo wa Katoliki kutoka 4 waliobatizwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1937 hadi kufikia Wakristo 27,744. Mbili, kupatikana kwa mapadri wazawa watano ambao ni Padri Joseph Chamgongo, Padri Faustini Mwenda, Padri Celestine Nyaumba, Padri Agripinus Masele wa jimbo hao wote, na Padri Rafael Limu ambaye ni padre wa shirika. Watawa wawili wa kike, Magdalena Chali na Epimaki Makrina Masanduku, shirika la Mtakatifu Jema, na wa kiume mmoja tu ambaye anaitwa Simoni Agustino Nyehekwa, Fiat Brothers. Tatu, waamini kupata kushiriki sakramenti mbalimbali. Mfano, waliopata sakramenti ya ndoa hadi sasa ni 9242, kipaimara 23,466. Nne, parokia imefanikiwa kuwa na jumla ya vigango 16 na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 101. Tano, parokia imeshiriki kikamilifu kujenga na kuanzishwa kwa parokia ya Berege, pia kuendelea na ujenzi wa vigango vya Mazai na Ilolo ambavyo vyote viko katika hatua nzuri, na kuanzisha ujenzi wa nyumba ya Padre Tubugwe. Uwepo wa vyama vya kitume UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu na UKWAKATA. Vile vile uwepo wa mashirika ya kitume kama vile Legio Maria, wa Sekurali, Moyo Mtakatifu wa Yesu na kikundi cha sala Karismatiki Katoliki. Saba, parokia imeweza kujenga choo cha kisasa na kukarabati kanisa, nyumba ya mapadre, nyumba ya masista, ofisi ya walei pamoja na kuyaboresha mazingira yote ya eneo la kanisa na ukumbi wa Mtakatifu Padre Pio. Kwa kutambua kwamba parokia hii inatakiwa kuwa na vyanzo vyake vya mapato kwa ajili ya kuwezesha kazi za kitume na kijamii, parokia ina miradi michache ambayo ni midogo midogo. Mfano, parokia ina fremu 8 za biashara ambazo zimepangishwa kwa wafanyabiashara na ina ukumbi wa Mtakatifu Padre Pio ambao hutumika kwa kazi za kitume na kijamii. Aidha, chanzo kingine cha mapato ni majitoleo mbalimbali kutoka kwa waumini, mfano sadaka ya fungu la 10, sadaka ya utume na maendeleo na majitoleo mengine kutoka kwa waamini mmoja mmoja au familia. Mipango ya baadaye. Parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa ina mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi ni kuendelea na ujenzi na ukarabati wa vigango vilivyopo. Mipango ya muda mrefu ni pamoja na kujenga nyumba ya Padre Tubugwe. Tatu, kuboresha zaidi ukumbi wa Mtakatifu Padre Pio kwa ajili ya shughuli za kitume na kijamii. Nne, kuongeza bidii ya ufundishaji wa somo la dini katika shule za msingi, sekondari, vyuo na kuendeleza elimu ya katekesi kwa makatekista. Shukrani. Parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake tangu kuingia kwa Ukatoliki hapa Mpwapwa. Tunamwomba Mungu aendelee kumimina baraka na neema kwa kadiri ya mapenzi yake. Pili, tunawashukuru maaskofu wote waliofanya utume katika Jimbo Kuu la Dodoma. Kipekee parokia tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na wewe Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi kwa huduma za kichungaji. Tunakushukuru pia kwa kuja kushiriki pamoja nasi katika tukio hili kubwa la kusherehekea jubilei ya miaka 75 ya parokia yetu tangu kuanzishwa kwake na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa watoto wetu 103. Vile vile tunawashukuru mapadri wote waliowahi kufanya utume hapa Mpwapwa, na kwa sasa Padre Kizito Mchana ambaye ni paroko na Padre Faustini Mwenda ambaye ni wakili paroko. Pia tunawashukuru watawa wote wa kike na kiume waliowahi kufanya utume na wanaoendelea kufanya utume hapa parokiani. Tunawashukuru pia makatekista, viongozi wote waliofanya na wanaoendelea kufanya utume hadi sasa. Aidha, shukrani ziende kwa waamini wote wa parokia hii na wadau mbalimbali kwa kujitolea Kwa majitoleo yao ya hali na mali kwa kufanikisha sherehe hii kubwa ya Jubilei. Mwisho, shukurani ziende kwa wajumbe wote wa kamati ya maandalizi wakishirikiana na mapadre, watawa wa kike na wa kiume kwa kujitoa kwa hali na mali na kutumia muda wao mwingi wa kuiandaa sherehe hii ya Jubilei ya miaka 75 ya parokia yetu. Mungu atubariki sote. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha. Imeandaliwa na kamati ya Jubilei na kusomwa kwenu na katibu parokia ya halmashauri ya Walei Mpwapwa.